Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu mahali ulipo. Ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareth. Nimekukaribisha kusikiliza mafundisho ambayo inaleta nami mtumishi wa Mungu Luka Mfabure, ambaye inatumika chini ya uongozi ya Baba Askofu Jacobo Muisa Bisimwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ninajua ninaongea na mpendwa mwenzangu ambaye tumeanza pamoja mwaka, ambaye tumeshinda na kuvuka katika mwaka huu. Kumbuka somo letu ambalo tumekwenda kuanza nalo mwaka limetuambia anza na Bwana. Ni kweli najua tumeanza na Bwana na tuko pamoja na Bwana. Huyu ni mwezi wa pili, bado ni mwanzo wa mwaka, na liko somo ambao Bwana amekwenda kutupatia leo ambao tutakwenda kuongelea, na somo hilo ni ulizo, na usipolitafakari vizuri ni kama vile fumbo. Somo letu ambalo tumekwenda kupewa na Bwana linasema umeona nini? Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana mwaka huyu huna maono, lakini Bwana anakuuliza leo, umeona nini? Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana nifuata kazini kwako, na hapo mahali ulipo una ndugu wa kazi, jaribu kuwauliza wenzako, mpendwa, umeona nini mwaka huu? Haijalishi ni mume wako, haijalishi ni mke wako, haijalishi ni watoto wako, jaribu tu kuuliza wewe, umeona nini mwaka huu? Hii nakuhakikishia mpendwa, jibu atakayokupatia sio jibu moja, zitakuwa jibu tofauti. Kwa sababu gani? Kila mtu ana maono yake. Usishangae uwe maono tofauti na mkewe, ama usishangae maono ya mke wako yawe tofauti na ya kwako, labda kwa kukufafanulia vizuri upate kuelewa, kwa sababu ili ni ulizo ambao tumeuliza na Bwana na ni nusu kama vile fumbo, lakini maombi yangu Bwana kupatie na neema ili upate kuelewa na uwe na jibu ya kujibu swali ambao Bwana anakwenda kukuuliza. Unaweza ukawa na mke, unaweza ukawa na mume, unaweza ukawa na watoto, lakini unakuta kila mtu ana maono yake. Kuna nyumba zingine huwa unasikia wanaume wanasema, mimi ninayo maono ya kuoa wake wengi. Jina la Bwana ibarikiwe. Na wakati mwingine anayasema hata mbele yako wewe mke wake, na wewe mke wake huwa unasema mimi ninayo maono ya kukaa na mume mmoja. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ni mke wake, wewe ni mume wake, lakini maono yako tofauti. Inawezekana ukiuliza watoto wako hapo, kila mtu ana maono yake. Anakwambia mama, mimi nakuaga na maono ya kusema nitakuwa mganga. Mwingine anasema mama, mimi nakuwa na maono ya kuwa nitakuwa waziri. Mwingine anasema mimi nakuwa na maono ya kuwa nitakuwa mwimbaji maarufu. Mwingine anasema mimi mama, maono yangu niwe rais. Inawezekana utamshangaa mtoto na kusema he, rais mwanangu, lakini acha nikwambie, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, sio mimi bali ni maneno ya Mungu. Lakini leo kwa kifupi tutakwenda kufungua Biblia zetu na tutakwenda kusoma katika kitabu kile cha Yeremia sura yake ya kwanza, tutasoma mlango ule wa 11 na wa 12. Jina la Bwana libarikiwe. Twende kusoma kwa pamoja. Tena neno la Bwana likakuja kwangu na kusema, Yeremia, unaona nini? Nikasema, ninaona fimbo ya mlozi. Jina la Bwana libarikiwe. 12 nasema hivi, ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nikalitimize. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema mtumishi wa Mungu Yeremia alikwenda kuulizwa na mtumishi wa Mungu Yeremia alikwenda kupata neema na akaulizwa na Mungu, kama vile na wewe umekwenda kuulizwa na Mungu mwaka huu ambao tunao na kusema umeona nini. Lakini Yeremia akakwenda kumjibu Bwana, nimeona mfito wa mlozi, ama kwa lugha nyingine nimeona tawi la mlozi, ama kwa lugha nyingine nimeona chipukizi la mlozi. Jina la Bwana libarikiwe. Na Bwana akakwenda kumwambia Yeremia, umeona vema. Na kisha kuona vema, Bwana akamwambia, ninalichunguza neno langu ili nipate kulitimiza. Jina la Bwana libarikiwe. Ni neno lipi ambalo Bwana analichunguza kwa Yeremia ili apate kulitimiza? Ni lile ambalo Yeremia alikwenda kuona, mfito wa mlozi. Sijui wewe unaona nini? Acha nikwambie mpendwa, lolote lilo ambalo unaona kwa mwezi huyu, kwa mwaka huyu, Bwana anakwenda kulichunguza ili alitimize. Jina la Bwana libarikiwe. Wako wengine ambao unaweza ukawauliza, mpendwa, unaona nini? Anakwambia sijaona kitu. Huyo mtu simshangae, hana maono, kwa sababu ukisoma katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili pale wanaongelea habari za mtumishi wa Mungu Elisha na Gehazi. Gehazi alipotoka asubuhi na mapema kwenda nje, akaona unajaa na maskari maadui ambao walikuwa ni askari wa Shamu. Jina la Bwana libarikiwe. Gehazi alipoangalia akashikwa na woga, akasema tumetenda nini? Mbona tunakuja kuangamizwa? Akakimbilia ndani ya nyumba, akamuona bwana wake ambaye ni Elisha, akamwambia bwana wangu, tumefanya nini? Mbona tumezingirwa? Tunauawa. Elisha mtumishi wa Mungu akacheka, akamwangalia Gehazi, akamwambia Gehazi, usiogope, kwa sababu waliokuwa pamoja nasi Ni wengi kuzidi wale unaowaona. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Gehazi ikawa kama vile nusu fumbo. Na wakati mtumishi wa Mungu Elisha alikwenda kumwambia Bwana, Bwana, ninaomba mfungue Gehazi macho. Bwana akatenda neno lile, akamfungua Gehazi macho. Na Gehazi alipoangalia sasa milima, akaona milima yote inazungukwa na magari ya moto na majeshi, ndipo akapata kuona vyema. Ni sawasawa hata nyumbani kwako, ukiuliza watoto wako, kila mtu ana maono yake. Acha twende kuongelea maisha ambayo tunaishi. Mpendo, unaweza ukauliza mwenzako, rafiki yako, mpendo, unaona nini? Anakuambia mimi ninaona kama vile mwaka huyu ni mwaka wangu wa matatizo. Usimshangae, ndivyo anavyoona. Unaweza kauliza mwingine, mpendo, unaona nini? Anasema mwaka huu ninaona mimi kuvuka, ninaona mimi kuinuliwa. Unaweza kauliza mwingine, mwaka huyu unaona nini? Kaambia mpendwa, mimi mwaka ule uliopita niliuvuka kweli kwa taabu na ilikuwa kwa neema ya Mungu, lakini mwaka huyu sioni kabisa kama kuna jambo ambalo litatendeka kwenye maisha yangu. Huyo mtu usimshangae, ndivyo anavyoona. Ukiuliza wachungaji wengi, uwaulize maisha yao mpaka kufikia kuchungaji, mwambie umeanzaje, yamekuwaje mpaka kufikia hapa. Ama uulize waimbaji maarufu wengi, watakwambia mimi toka niko mtoto niliwahi kuona kama nitakuwa mchungaji. Mimi toka ningali mtoto, hata wazazi wangu niliwahi kuhadisia, ninajisikia kama mimi nitakuwa mwimbaji mkubwa. Ni kwa sababu gani amefika kuwa mchungaji? Ni kwa sababu gani amefikiria kuwa mwimbaji maarufu? Ni kwa sababu liko neno ambalo amekwenda kuona, na lile neno lililokuwa ndani mwake, Bwana alipokwenda kuichunguza sawa sawa na maandiko matakatifu, akakwenda kulitimiza, kwa sababu Bwana huweza akakupatia maono akose kuyatimiza. Jina la Bwana na libarikiwe, mtu wa Mungu. Mimi ambaye ninayekufundisha leo ni baba wa wabinti wane, na katika hao wabinti wangu wane, wanapokuwa wakiongea, hata wakati wanaongea na mamao, nina binti wangu moja anazoea sana kusema, mimi nitakapofika wakati wa kuolewa sitaolewa Afrika, nitaolewa Ulaya. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mwingine huwa tunamchekia, tunakamata kama inawezekana ni utoto na mengine, lakini tunajua Bwana alichunguza neno hilo na ipo siku Bwana atakwenda kulitimiza. Ndio maana na wewe mahali ulipo, jaribu sana kumwomba Mungu akupatie maono makubwa katika maisha yako yote. Mpendwa, usingetaka kuona vitu vidogo, usingetaka kuona heti hivi vitu haviwezekani. Hapana, vyovyote ambavyo unavyoona, haijalishi ukubwa wa hivyo vitu, haijalishi hivyo vitu ni vya maana. Unaweza kuona wewe kama wewe ni rais, unaweza kuona kama wewe sijui ni waziri, unaweza kuona kama wewe ni kiongozi mkubwa. Usijidharau, hapana. Kile ambacho unachoona ndicho kitakachokuwa. Ni kwa sababu gani? Bwana analichunguza neno alilotia ndani mwako ili apate kulitimiza katika maisha yako. Zoea sana kuona vitu vile vikubwa ambavyo wanadamu unaweza kuwahadisia na wakakataa na wakashangaa na wakafika kusema huyu ndugu ataishia kuwa mkorofi. Kwa sababu gani? Hawakuelewi na hawatakuelewa, kwa sababu kuona kwako ni tofauti na kuona kwao, maono yako ni tofauti na maono yao. Ndio maana hata kama ukiwahadisia vitu vyako watakuwa wanashangaa. Zoea sana kuona vile vitu vikubwa ambavyo watu watasema haviwezekani. Inawezekana watasema una tamaa, lakini mpendwa, sio tamaa, ni jinsi unavyoona. Mnaweza mkatumika kazi moja na mwenzako, mnaweza mkauza mkaa na nyinyi nyote mnapangia nyumba, na vile biashara vinawafanya nyinyi mupate kuzaisha. Ndiyo mnazaisha, watoto wanakwenda shuleni na mnakula, mnavaa na mnafanya mapashwa yenu. Lakini kati yenu nyinyi wawili, mmoja anaona kama anaridhika ile kazi na kusema Bwana nibariki. Ndiyo ni baraka, lakini wewe kwa sababu mahali ulipo sio mahali unapostahili, unazoea sana kusema hapa haijalishi vitu vyote navyovipata, lakini Bwana unaomba uniinue, naomba unipeleke nafasi yangu. Liko neno, kuna maono ambayo ninaona, kuna vitu ambavyo vimetenda ndani mwangu. Unamwambia Bwana, sawa sawa na andiko lako, ninaomba ulichunguze ili upate kulitimiza. Usione kama yawezekani, acha wale waone kama haiwezekani mimi, lakini wewe sema yanawezekana. Ukisoma hiki kitabu cha Yeremia mpendwa, sura yake ile ya 32 mstari wa 27, Biblia inasema mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo gumu ambalo mimi nisiloliweza? Mpendwa, sikia nikwambie, wewe ambao unajidharau na unaona kama vile ambavyo unaona haviwezekani, unaona kama hivi ambavyo nimeona ni kama vile ndoto. Acha kuwaza hivyo mpendwa. Vile ambavyo unavyoona ndivyo Bwana amekwenda kukuonyesha, ndiyo maono yako yale, ndiyo maono yako wewe. Zidi tu kung'ang'ania na kumwambia Bwana, Ninaomba ulitimize ili neno ambalo umetia ndani mwangu, haya maono ambayo umenipa, ninaomba uyatimize. Bwana atayatimiza kwa sababu ameitia ndani mwako. Iko siku moja mpendwa, nilikuwa safarini na nilikuwa naitembelea nchi ya South Africa ama Afrika ya Kusini. Nilipoenda kwa masuala ile ya kutafuta mkate wa watoto, basi nikafanyikisha yale ambayo ilikuwa kinipeleka kule, nikarudi. Nilipokuwa njiani, ghafla gari ambayo ilikuwa ikituleta wakaisimamisha, na walipoisimamisha basi wakasachi gari ile. Ikakutanika kati yetu, wengi wetu walikuwa hawana vitambulisho. Mimi nilikuwa na kitambulisho, lakini kitambulisho changu kilikuwa na tatizo fulani. Basi wakatusimamisha, wakatusambisha, haikuwezekana, wakatupeleka jela. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba nifuate sana ili litakusaidia. Na walipotupeleka jela, nilipoingia jela wakachukua kila kitu chote na wenzetu. Mimi nikasema naomba mniachie Biblia yangu. Wakaniambia kwa sababu gani naomba Biblia? Nikawaambia kwa sababu nina jinsi nibaki na Biblia nikijua Biblia ndio ufunguo wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakatupeleka, tulikuwa watu 15. Basi tukaingia mule, tukafika jela, mimi nikaomba Mungu. Nilipoomba Mungu nikamaliza, nikakuwa niko nasoma Biblia yangu. Pakatokea mtu mmoja mpendwa ambaye akanambia, ndugu, angalau wewe uko vizuri kwa sababu una Biblia yako ambayo unasoma. Hii itakutoa uvivu, huo utachangamuka, hutawaza mambo mengi. Nikamwambia asante sana, Mungu akubariki na akuneemishe na wewe upate na neema ya kutembea na Biblia. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja mpendwa. Nilipokuwa gerezani nikamwambia Bwana, mimi ninaona kutoka. Mimi sioni kukaa gerezani, na ilikuwa turu yangu ya kwanza toka niko katika maisha yangu mimi kuingia gerezani. Mpendwa, yale ambayo nimekwenda kuiona Bwana ameyatimiza. Ilikuwa ni siku ya kuamkia mkesha kanisani, na ni mimi ndio nilikuwa ninapangwa kuhudumia mkesha. Nikamwambia Bwana, ninaona nikihudumia watu kanisani, mimi si umenichagua katika wengi wazuri wanaofaa kuzidi mimi, lakini ukanichagua mimi na kuona mimi ndio nitahudumia watu wako. Baba, mahali hapo nilipo hapa ni stahili, ni lazima nitatoka. Mpendwa, ilikuwa ni kama vile mambo haiwezekani, lakini kwa sababu neno ambalo lilikuwa linisaidia, niliona kutoka na Bwana akalitimiza vile vile, nikatoka gerezani mimi peke yangu bila kutoa hata senti moja. Mpendwa, nikisema nikuhadithie kwa urefu, nimetoka kimiujiza. Inawezekana wewe unaona kama ni kimiujiza, lakini mimi naona kama ni rahisi, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema uonacho nafsini mwako ndivyo ulivyo, na inarudi tena kusema Bwana ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo gumu ambalo asiloliweza? Hakuna mpendwa. Kumbe hilo jambo unalolipitia mpendwa, Bwana analiweza. Yale ambayo unayaona kama haiwezekani, Bwana anayaweza. Wewe zingatia tu maono yako na Bwana atakwenda kuitimiza. Baba yangu, mama yangu, kijana mwenzangu na binti, nimekuja nikuuliza mpendwa, umeona nini mwaka huu? Bado unazidi kuona mateso ambayo uliyapitia mwaka jana? Bado unazidi kuona ile magonjwa ambayo yamekusumbua siku nyingi? Bado unazidi kuona ile tabu na matatizo ambayo uliyapitia? Bado unazidi kuona ziki mpendwa? Bwana amekuuliza umeona nini? Ya kale yamepita, sasa ni mapya. Acha kuona mwaka uliopita, lakini ona mwaka huu. Bwana anataka atimize neno lake sasa. Lile ambalo naloona Bwana anakwenda kulitimiza mpendwa. Mwambie Bwana kile ambacho unachokiona mwaka huu, na Bwana atakwenda kulitimiza sawa sawa na neno lake. Bwana anasema analichunguza neno lake ili apate kulitimiza. Mungu wetu si binadamu na aseme uongo. Kile ambacho alichoahidi kwenye maisha yako kitatimilika. Lakini leo amekuja na swali ya kukwambia umeona nini mwaka huu mpendwa? Bado tuko mwanzo wa mwaka, kadri na gisa alisema tuanze na Bwana, tumeanza naye. Na nakuuliza unaona nini sasa, ili Bwana apate kulitimiza neno lake. Kile ambacho unachokiona mtu wa Mungu ndicho Bwana atakwenda kutimiza. Ni maombi yangu Bwana akusaidie, akupe maono makubwa. Ni maombi yangu Bwana akusaidie, akuoneshe vitu vilivyokuwa bora. Ni maombi yangu Bwana akusaidie, akuoneshe vilivyokuwa thamani kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye huduma yako na wokovu yako. Bwana akubariki.